Itaendelea kujipanga vizuri licha ya hitilafu ambazo zimejitokeza katika benchi la ufundi, lakini tutajipanga na kuweza kujenga timu mpya ambayo itaweza kuja kusimamia benchi la ufundi.
Hapo kwenye benchi la ufundi, wanasimba wanatamani kusikia lini mtamtambulisha mrithi wa kocha Fadlu.
Lini? Huwezi kujua lini kwa sababu ni process. Hii ni hatua ambayo lazima ifanyike. Watu ambao wameomba ni wengi. Tuna zaidi ya watu 400 ambao wameleta CV zao na tunazipitia. Wale ambao watakuwa na vigezo ambavyo vinakizi kwa mujibu wa masharti ya TFF na CAF, tutawaweka katika hali ya kuangalia kama wanatufaa au hawatufai.
Ndio. Mnakwenda katika mechi ya kimataifa kesho kutwa, pengine wanasimba wanatamani kujua maandalizi yakoje, lakini pia mmejipangaje kwa hilo?
Maandalizi yanaendelea vizuri kwa sababu tumecheza mechi ya kwanza na inayofuata itakuwa mechi ya marudiano. Tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunafuzu katika hatua inayofuata.
Mwenyekiti, tunajua pia mechi inayofuata Simba anakwenda kucheza bila mashabiki. Kuna namna nyote kama uongozi mmeandaa sehemu maalum labda mashabiki waweze kushuhudia timu yao?
Wewe umejuaje?
Taarifa ambazo zinaendelea ni kwamba mnakwenda kucheza bila mashabiki
Taarifa ametoa nani? Nani ametoa taarifa
Kipindi kile CAF ingia mechi mbili.
mtandao, lakini pia CAF walitoa taarifa.
hiyo? Unajua, mimi nataka niwashauri sana ndugu zangu waandishi. Unapokuwa una taarifa, uhakiki wa taarifa hiyo ni kwenye chanzo. Sasa ukinitaka mimi nithibitishe taarifa ambayo sina au sikuitoa mimi, inakuwa sio sawa. Ni kweli kwamba CAF walitoa hiyo notice na sisi tulikata rufaa. Uamuzi wa rufaa hujatolewa. Pengine leo au kesho utatolewa. Ukitolewa, sisi tutawajulisha wanachama wa Simba, washabiki wa Simba na wapenda soka wote kwamba nini tutakachofanya. Lakini jambo kubwa na la msingi mpaka tunafikia hatua ya kukata rufaa ni wanachama na washabiki wanaokuja uwanjani wajifunze nidhamu, kwa sababu kuna vitu ambavyo mtu anaweza akaja kwa kufurahia yeye na tugharimu timu. Mtu anakuja anarusha chupa, mwingine anakuja anataka kuchoma moto, mwingine anataka aruke aingie uwanjani. Sasa ni vitu ambavyo vina gharimu timu. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni kweli emotional game, lakini kila mmoja anatakiwa azingatie nidhamu. Hilo ndio kubwa. Yeah.
Asante. Usiku mwema.
Asanteni sana.